Muda mfupi uliopita timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, imemaliza mazoezi yake baada ya siku moja iliyopita kupoteza mchezo wao wa kwanza dhidi ya timu ya taifa ya Senegal, mchezo wa kundi C. Sasa Taifa Stars inaelekea kucheza dhidi ya timu ya taifa ya Kenya. Hawa ni majirani zetu, ni Juni 7. Inatazamiwa kwamba mchezo huu utakuwa mgumu kutokana na timu hizi zote zinaamini kama kuwa na viwango vinavyowiana au katika FIFA ranking hawajaachana sana. Wachezaji wamefanya mazoezi hapa ukiwa hakuna majeruhi, kwa mujibu wa wachezaji wenyewe ambao walikuwa wameongea na sisi baada ya mazoezi. Baada ya kumalizika kwa mazoezi haya, tulipata nafasi ya kuongea na baadhi ya wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania akiwemo Simon Epigodi Msuva. Amepikaje matokeo ya jana na ipi nafasi ya Tanzania katika michuano ya AFCON 2019?
Cha kwanza mimi naweza nikasema kwanza tunamtanguliza Mungu. Cha kwanza tunashukuru mpaka hapa tulipofika ni kwa uweza wake. Cha pili, katika matokeo ya mpira yanatokea. Tokeo lolote linaweza likatokea ukafungwa, ukadraw au ukashinda. Sisi kwa mchezo wetu wa jana wa kwanza tumepoteza na tumecheza na watu ambao kiukweli level yao iko juu, siwezi kusema uongo. Niko mbele yenu hapa naongea leo kama Simoni. Tumecheza na watu ambao wako katika level ya juu na sisi kama wachezaji kwanza tunawaheshimu. Na cha pili, matokeo ya mpira ndio yametokea vile. Sisi tuna focus kwa mechi ambazo ziko mbele yetu ambazo zimebakia mbili. Mimi naamini nafasi tunayo. Watanzania wazidi kutuombea, wazidi kutuamini kwa sababu hakuna wachezaji wengine, ndio sisi tunaowakilisha Watanzania na tunajua nyuma kuna watu zaidi ya milioni 50 wanatuombea na wanataka tupate matokeo kwa mazuri. Kwa hiyo sisi kama wachezaji naweza nikasema matokeo ya jana ni matokeo ya mpira, tuyapokee yote kwa pamoja, na kingine tuangalie mechi ambazo ziko mbele yetu, na mimi tutafanya vizuri. Ndio maana nikasema katika mpira kuna matokeo matatu. Nimetanguliza Senegal kwa sababu ni timu ambayo tumeanza kucheza nayo na ni timu ambayo kuna wachezaji wengi ambao wanacheza Ulaya. Nikizungumzia Ulaya inajulikana timu nyingi wanacheza. Kwa hiyo sisi kwa upande wetu kama wachezaji tumejipanga kupambana nao. Matokeo yatakayotokea uwanjani itabidi tuyapokee kwa sababu hakuna mchezaji ambaye au hakuna mtu ambaye anashindana anasema mimi naenda kushindana napoteza. Hapana. Sisi kama wachezaji tumejipanga kwenye hizi mechi ambazo ziko mbele yetu ya Kenya na Algeria, na mimi tutafanya vizuri. Watuombee tu wa Tanzania kwa ujumla. Sisi kama wachezaji tumejipanga, hatuna kitu chochote ambacho tunahofia kwa wachezaji ambao tunaocheza nao. Na kingine labda naweza nikasema sisi ndo mara yetu ya kwanza katika kushiriki katika haya mashindano. Kwa hiyo mimi naamini kuna kitu ambacho tutakipata kutoka nacho hapa, hata tukishiriki kwa mara ya pili basi tuta move kutoka hapa tutaelekea tena sehemu nyingine, kwa sababu hata Uganda na wao pia walikuwa hivi hivi, walianza taratibu na wao sasa hivi wameanza kusogea. Kwa hiyo mimi nasema kwa upande wetu sisi wachezaji kama wachezaji ni experience kwetu ambayo kidogo inatufanya tuonekane labda tuko tofauti na wenzetu ambao wanacheza. Na kingine labda naweza nikasema tutafika, naamini tutafika kwa sababu wachezaji wanatamani sasa hivi wengi wao kutoka nje, na tukitoka wengi, tukiwa wengi nje itatusaidia hata katika timu yetu ya taifa kufanya vizuri zaidi.
Kwa lugha nyepesi tuseme kwamba AFCON ya mwaka huu tumekuja kujifunza zaidi Tanzania.
Mimi kwa upande wangu naweza nikasema tumekuja kupata experience kwa sababu watu tunaocheza nao kiukweli wana experience kubwa na ni timu ambazo zinashiriki mashindano haya muda mrefu. Sisi ndo mara yetu ya kwanza, angalia vizazi vilivyopita mpaka sisi tumekuja kushiriki, ni sio kitu rahisi, lakini ile nasema motisha ambao Watanzania wanaotupa, TFF kwa ujumla na nyie waandishi support yenu mnaotupa, kwa sababu hatuwezi kuwashukuru tu washabiki, hata nyie waandishi pia, kwa sababu pia mnatupa support. Kwa maana sisi kwa upande wetu tutapambana mpaka mwisho, tutapambana kama wachezaji. Tupo na kapteni wetu ambaye anatupush kila siku tuendelee kupambana, tusichoke, na walimu kwa ujumla. Basi naamini tutafika ambapo sehemu yetu tunahitaji kufika kama wachezaji. Unajua katika mpira naweza nikasema makosa yapo, na makosa tuliyofanya jana mwalimu ameyaona. Naamini kwa hizi siku mbili ambazo tuko nazo mazoezini atazifanyia kazi na ataangalia sehemu gani tulikosea. Basi mimi naamini kwa uwezo wa Mungu tutashinda hizo mechi ambazo zipo. Kama ulivyosema tuna wachezaji wakubwa pia, hata hapa pia wapo, sikatai wapo pia, lakini tunatofautiana, lakini kwa uwezo wetu sisi tuliokuwa nao tumeuonesha jana. Bado kuna mechi zingine ziko mbele yetu, sio mechi moja, bado kuna mechi ziko mbele yetu na bado tuna nafasi. Mimi naamini nafasi ipo. Watanzania watuamini, wazidi kutuombea. Mimi naamini kwa uwezo wa Mungu tutafika pale ambapo tunahitaji kufika, kwa sababu nia yetu ni moja.
Pia Gadiel Michael kwake anazungumziaje? Inaonekana timu ya taifa ya Tanzania ilionekana kuelemewa dhahiri katika mchezo wa jana dhidi ya Senegal. Kwa upande wake anafikiri Tanzania walipungukiwa nini zaidi?
Yaliyotokea pale ni moja ya mchezo, kwa sababu unajua Senegal ni timu kubwa, ni tofauti na sisi, unajua. Alafu mashindano haya wana experience kubwa sana. Ukiangalia Wachezaji ambao wa Senegal ni wengi ambao wanacheza sana mabara ya Ulaya, umeona, wengi sana sisi wachezaji ambao tunacheza Tanzania. Kwa hiyo unakuta hata experience sisi pia, unaelewa, inakuwa ni ndogo kushinda wale wenzetu. Kwa hiyo nafikiri kitu ambacho tulikipata jana ni experience kubwa sana kutoka kwetu. Alafu pia tumeweza kujiamini. Ina maana mechi ya jana imetupa muonekano wa mechi ambayo inaweza kuja ni kitu gani ambacho tutakwenda kukifanya. Mechi na Kenya ndio mechi sisi ya kwetu sisi ya kupata point. Mimi ninaamini kabisa, yani hiyo ndio mechi ambayo sisi ya kupata point kwa sababu wale ni majirani zetu, tunawajua, umeona? Alafu nao pia wanatujua. Kwa hiyo mimi nafikiri itakuwa ni mechi ngumu sana kwa sababu wao wenyewe pia wamepoteza na sisi pia tumepoteza. Kwa hiyo nafikiri hiyo ndio mechi ambayo sisi itatupa mwanga kwamba katika mashindano haya tunakwenda wapi na tunahitaji nini. Sisi kama wachezaji tumejipanga kwa sababu wale ni wenzetu, tunawajua, unaelewa? Kwa hiyo nafikiri mechi ile yani tukipoteza, kusema kweli, yani itakuwa sio vizuri kwetu hata kwa Tanzania pia. Kwa hiyo nafikiri ndio mechi ambayo sisi wenyewe itatusaidia kutupa mwanga wa kwenda mbele zaidi katika mashindano, kwa sababu tunaamini, sisi wenyewe tunaamini, tunatamani tufike mbali, kwa sababu haya ndio mashindano ambayo kila mchezaji anatamani kuonyesha kitu alichokuwa nacho, ili angalau na sisi tupate wachezaji wengi ambao wanakwenda kucheza nje ya nchi, ili na sisi tupate experience, kwa sababu kinachotushinda sisi wachezaji wa Tanzania ni wengi ambao tunacheza ndani na soka letu la ndani unalijua jinsi lilivyo. Kwa hiyo nafikiri tukipata wachezaji wengi ambao wanakwenda kucheza nje, nafikiri tutaongeza experience kwa mchezaji mmoja mmoja kujiamini, na nafikiri tutaweza kuletea taifa letu.
Kutoka uwanja wa Petro Sports, Cairo, Misri, naitwa Rama Mwirondo, Ayo TV. Nyuma ya kamera yuko Elia Bennett.